Umesikia Lord? Kiuhalisia katika jamii yetu, watu wakifahamu kama wewe ulikuwa ni mtumiaji wa madawa, kuna uaminifu fulani hivi unapungua, au watu wanakuwa kama wanakuangalia kwa jicho fulani, msubiri kidogo.
Yes.
Hata kama unasema nimeacha, bado kuna hiyo hali inakuwepo.
Kwa sababu yes, kwa sababu ukiacha usitegemee watu, hizo zinaitwa expectations ama big expectations.
Wewe hiyo unakutana nayo?
Usitegemee kwamba eti umeenda sober house ama umepotea umepelekwa Ulaya kubadilisha damu ama nini, miezi 6 ama mwaka ukarudi nyumbani ta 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 ta, kwamba watu wote wakaamini kwamba bana Bill Sepenga ameacha sasa ni mwaminifu.
Anaenda kama mtoto fulani hivi.
Good boy.
Good boy, yule noma.
Hapana, hiyo tu ukiamini hivyo tu kwamba ukiamini ukija tu utapokelewa hivyo, hiyo ni sign of relapse.
Yeah.
Ni kwamba unaonyesha utaanguka, kama uanguki leo utaanguka kesho ama kesho kutwa, kwa sababu hizo ni big expectations ambazo umeziweka kwa watu, sio wewe uliamua.
Okay. Ah! Bana, anaenda kama doctor bana, eh?
Unajua umeziweka kwa watu.
Yaani kwenye siku ya madawa duniani natamani kama atoe somo hivi. Unajua anachokelezea ni kitu kirahisi ambacho watu wanakaa sober house karibu miaka 3.
Noma sana.
Kumbe kuna vitu na uelezo kidogo tu. Pipi nini? Pi pi.
PPT.
Yaani mtu anaweza kumchambua kama hivyo tu, bwana bwana wewe usijimix sana kitani.
Na una knowledge ambayo unaitoa hapa ni kama ilifaa itumike maeneo husika sahihi.
Naam.
Umeelewa anachosema Sepenga hapa?
Yes.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajihusisha ukisikia kama siku ya madawa na nini una
Yes, niko nimepata approach moja mbili za kuhusu maswala, lakini mimi kama Isaac niko na foundation in my vision ambayo sijaisajili, lakini nimeshaiandika kwenye makaratasi kwamba Isaac Foundation, au sio?
Okay. Yeah.
Isaac Foundation itakuwa inadili hivyo na vijana kuanzia mashuleni, kwa sababu watoto kwa nini wanaingia kwenye drugs? Ana mtoto alikuwa mzuri primary, ameenda sekondari mzuri, kaenda chuo ameanguka kwenye madawa.
Da.
Ni kwa sababu alikuwa anasikia tu madawa mabaya, madawa mabaya, lakini alikuwa jui ni namna gani unaweza kujikuta kwenye madawa. Kwa sababu hamna mtu anaamka amelala anasema kwamba leo nataka nikatumie drugs.
Navuta. Yeah, man.
Hapana, lakini ni ile lifestyle, ni hizi, ni hao friends, ni company, ni hayo maisha, hizo sehemu na hivyo vitu. Inaweza kawa madawa yanauzwa akitoka nje tu kwao, madawa yanauzwa pale.
Kakutana nayo.
Kwa hiyo pale unajua pale pembeni.
Hiyo noma zaidi.
Kwa hiyo siku yoyote, ndio maana hivyo vitu havifai kujaribu. Ndio maana naambia wa vijana, watoto wasijaribu.
Smart bro.
Ah, kabisa.
Smart sana.
Wasijaribu.
Unakumbuka tukio lolote la kimeusho ambao ushawahi kukutana nao wakati unatumia madawa?
Bana, nakumbuka tukio moja. Nilienda mitaa ya Kagare, Magomeni Kagera, Magomeni Kagera.
Kagera. Yeah.
Ilikuwa ni saa 11 hivi.
Ya jioni.
Jioni.
Asubuhi alfajiri, tumetoka maclubs huko nini.
Alfajiri.
Sasa natafuta, niko na watumizi wengine kama mimi. Basi wakasema hamna hapa, hamna hapa, twendeni huku. Tukaenda hapo Magomeni Kagera. Tulipofika tukaingia, mimi huwa napita mitaa kibao. Kwa sababu hicho hivi, yani Dar es Salaam yote ni yangu.
Kinoma noma. Yeah. Noma sana.
Kwa hiyo nikawa sikuogopa, nikaingia hiyo Kagera saa 11 unajua.
Yeah.
Afu ndo kama hivyo, mi bado bling bling nini, unajua ni kiatu kipya, sijui na simu na ng'ora li vipi nini.
Ala, hiyo ni kosa.
Kwa hiyo nikaingia pale, nilikutana, nilivyoingia kwenye hiyo nyumba ni vichochoro vichochoro, afu kwenye hiyo nyumba. Asubuhi sasa hiyo unajua wengine wamelala, wengine ndo wanafika. Nikakaa pale nasubiri. Watu nilikuwa naona hizo sura hapo, kwanza sijawahi kuona mimi, niingiaga maeneo mengi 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 mengi, nimeingia maeneo mengi. Hizo sura nilizokuwa naziona hapo, nilikuwa naogopa ni zile sura miezi 6, mwaka hadi miaka 2 hazifiki kwenye lami.
Noma sana.
Barabarani tu pale.
Ah!
Hazifiki barabarani. Zenyewe zinakuwa ni hapo tu hivi.
Ngoma ngumu kama 3000 hivi huyo.
So pale mimi ndo nilikuwa mchongo.
Wako hapo ndani tu hiyo. Umejichanganya. Umejichanganya mzee wangu.
Nikawa nimepoa, unajua ile nimepoa bwana kene, naangalia sura naona hapa nimevagaa, nimezama.
Da. Oh. Ah, umejichanganya.
Wewe kama unaangalia unanitamani hivi, unajua?
Yeah.
Basi nika play fair, nikaacha tena zile bukubuku za maji kabla hawajajielewa.
Yeah.
Tunatoka. Nilivyokuwa kwenye kichochoro sasa naelekea barabarani nifuate gari tulipoliacha. Nilisema du, sintakaa nifike tena hapa. Kwa sababu I felt it.
Yeah.
Nisema sintakaa nifike tena hapa wala maeneo kama haya, yani mtu hawezi kuniingiza tena huko.
Kweli. Da, pole sana.
Hiyo nakumbuka ni kwamba drugs zinaweza kukuingiza sehemu ambayo Hujawahi kufikiria, na yule unayemnyoshea kidole kwamba bana, umemwona yule madawa nini nini yule, ha, mimi siwezi kuwa kama yule. Ukigusa madawa, ukijaribu, wewe utakuwa zaidi ya yule.
No.
Noma sana bana, shukran sana Lord Eyez.
Darasa kubwa sana hili.
Mwaka tunaumaliza, tunamaliza vipi mwaka? Najua EP ubaoni, tunarudi A-Town kufanya jambo, tuko hapa Dar es Salaam, Christmas kishukutwa.
Yes, mwaka tunaumaliza hivi kibabe kabisa, kwa sababu Mungu kaniambia anga liko wazi, ABCD hiyo hapo. Inabidi hey, I need a support wa Tanzania media houses na wapenda muziki mzuri.
Yeah.
Anga liko wazi, ABCD hiyo hapo, tuko na free intro ina chupa hilo hapo. ABCD the Amapiano, tuko na Finalit, I got Jinako in country Wizzy. Ninayo Marashi, ninayo Young King, Young Lunya na ninaye King Gosby.
Yeah man.
Ninayo nazungumza Adian Ross. Imekava kila kona. Kwa hiyo hii inaitwa Tuondoke, si ndio?
Ah, nada tunaondoka.
It's a reborn of Lord Eyez, Terra Lord Eyez.
Oh. Oh yeah.
Nyie mnaita mtoko. Uff. It's a reborn.
Hey, yeah man.
Okay. Eh bana, nimeibiwa marashi yangu bwana.
Zipo.
Asante.
Ah.
Eh bana, drill moja la hatari sana.
Hujataka ile mapiano kidogo?
Naomba tucheze wote.
Hapana. Azim yuko vizuri na kwa hiyo zinachapwa za
Eh? Oh, sasa zikagusa zote.
You can request.
Basi sasa.
Yes, hii inaitwa Marashi featuring Young Lunya Gosby.
Gazbi. Gazbi.
Yeah.
My brother.
Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana.
Marashi. It's a true story. Ah.